We nipigie hapo kama unataka kusponsor hii event, you are welcomed. If you feel like you can sponsor this event, you feel you are welcome. Hii ni event yenye tutaenda gym after gym. Hii ni event tutaenda training facility after training facility. Hii ni event yenye utaniambia, utanipigia, uniite mahali, wewe njoo mahali fulani to train. Na if you want to join the team, you're welcome. If you want to join the team, you're welcome. If you want to join the crew, you're welcome. The good thing is to do what you love. The good thing with life is to do what you love. Freedom in life. If you want freedom in life, is to do what you love. Kenye unapenda na roho yako yote. Kenye ukikaa tu kwa kitanda hivi unaamka usiku wa manane unaifikiria. The goal, hiyo ndo goal, hiyo ndo the end goal ya hiyo kitu tunataka kufanya. The end goal ni kulive ile life unataka kuishi. Vipi jamaa? Kuna kitu kama event nataka kuanzisha ambapo mimi na timu yangu tutakuwa tukitembelea kila gym. Yaani ni kama campaign. Ni kama campaign tunataka kuanzisha. Mimi na timu yangu tutakuwa tukitembea kila gym. Na tukitembea hiyo gym bwana, wewe tuambie bwana, tunataka kutrain hivi na hivi na hivi. Sisi wewe tupatie any kind of challenge. Tupatie any kind of challenge. Na tukitoka kwa hiyo challenge bwana, tunataka tukitoka kwa hiyo gym tutoke tukisemanga bwana, kuna gym fulani tuliendaga bro, tulitrain mazee mpaka tukashindwa kutembea. Yaani tunataka kuanzisha hiyo msafara na kama wewe unataka kusupport huu msafara, na kama wewe unataka kusupport huu msafara, kutakuwa na namba hapo. Kutakuwa na namba bwana, uniambie bwana, hey, Abbah the Soldier, mimi namba yangu ndio hiyo brother. Mimi kenye nachotaka bwana ufanye hiyo kitu venye nafaa, na kama unataka kujoin kuna registration fee. Wewe tutaongea hiyo registration fee, na tukiongea hiyo registration fee, nitakuelekeza venye tutafanya. Manake hii safari hii ni safari yenye itakuwa unstoppable. Tutatembea kila aina ya gym, tutatembea kila aina ya mitaa, tutatembea kila aina. Yaani ni kama campaign tunataka kupiga. Mimi na timu yangu tutakuwa tukienda kila mahali, na tukifika hiyo base tunataka tu train mpaka tushindwe kutembea. Tukifika hiyo place, hata kama una train taekwondo, hata kama una train kickboxing, hata kama una train boxing, hata kama una train gym, kila kitu yenye inafanya inahusiana na fitness, wewe tuonyeshe venye unafanyanga hiyo fitness yako. Sisi tutafuata hiyo fitness yako. Hata kama ukisema bwana hii fitness itachukua miaka 6, itachukua miezi 6, sisi tutakaa hapo tupige hiyo miezi 6, na tukipiga hiyo miezi 6 tunataka tutoke hapo tukiwa tunasema mazee hapa nimetrain, si mchezo. Sasa hii msafara bwana, mimi nataka watu kadhaa. Mi nataka watu kadhaa. Kama wewe unaona unaweza nisupport, kama wewe unaona kuna mahali unaweza saidia, either camera, either handling camera, either production, video production, either hata kusponsor, sponsoring this event. Hii ni event yenye itakuwa kama campaign, na hii ni event itasaidia tukiingia mtaa hivi, hawa mavijana wenye wamenona nona, hawa wamama wenye wamelemewa lemewa hapa, yani tutakita kambi hapo mpaka mtu tukitoka hapo kila mtu amebaki hivi, amekuwa na ile shape yenye anatakanga. Yani ni fitness, ni all about fitness. Tuta focus na all about fitness, na tuta make sure bwana yule kile kitu tutafanya pale ni kitu ya kukufanya bwana ukakuwa strong mentally, physically.
Kwa kila kitu wewe uko strong. So jamaa, mimi nataka muniunge mkono. Mimi nataka bwana, nikianzisha hii safari bwana, ikuwe ni safari yani itakuwa yani kila mtu atataka kujoin, kila mtu atataka kujoin kwenye hii safari. Hata tukienda mahali hivi, tukikita kambi mahali hivi, itakuwa ni kama kambi ya jeshi yani. Yaani wajamaa wana train pale, wakitoka hapo jamaa anasema bwana, kuna training fulani ilitokea mahali fulani. Hiyo ndio ilikuwa training ya maana bwana. So jamaa bwana, sisi hii safari tunataka kuanza ni safari unstoppable, ni safari yenye itafanya mavijana watoke kwenye hizi madawa ya kulevya. Sisi hii safari tunayoanza ni safari tutafanya wajamaa hata akienda kwa event moja, akitoka hiyo event aende arudi tena training, ata train harder. Akirudi kwa event ingine ako sawa kabisa. Hii ni safari yenye itafanya wajamaa waanze kujiamini kimaisha. Unajua most of the people hii dunia hawajiamini kimaisha, wamekaa tu yani nyuma ya kompyuta, nyuma ya TV, nyuma ya simu, wanaangalia tu wenzao wakifanya mambo. Lakini sasa hii safari tunataka kuanza ni safari yenye itafanya watu waanze kujiamini, itafanya watu waondokee tabia zingine zenye zinafanya watu wanajikuta mahali pabaya kama jela, mahali pabaya kama addiction of drugs, mahali pabaya kama addiction of alcohol. Yaani wale wanaanza kuamini tu Mwenyezi Mungu. So hii safari bwana, kama unataka kuisupport bwana, kuna support number hapo, kuna support number. Alafu kama wewe unajiona wewe ni mnoma ki video editing, wewe uko ndani pia. Wewe kama unajiona kama wewe ni marketer hivi, ingia ndani. Wewe kama unajiona wewe ni unaweza saidia mahali kwa tuseme kwa hii career kwa fitness, wewe ni mtu mwenye unafanyanga fitness, uko ndani. Wewe ukijiona kwamba wewe ni mtu unaweza fanya talenta fulani ya martial art, ya taekwondo, ya boxing, ya any kind, basi wewe unakaribishwa, sisi tunakukaribisha. Niko na timu yangu nimeshaiweka kwenye ground. Hii ni timu yenye tunaweza tembea kila aina, kila area, kila gym tukitrain, tukitembea kila gym, basi sisi tutakuwa tukitrain na nyinyi. Wewe ukitupigia tu ukituambia wewe njoo gym fulani, sisi tutaweza kufika pale tutrain na wewe. Wewe ukituambia bwana wewe kuja Kilifi, sisi tutaweza kukata fare tukuje pale Kilifi tupige zoezi venye nafaa. Yaani ni training yenye tunataka kwenda gym after gym. Hatutaki kuacha gym yoyote hapa Kenya. Kenya mzima, hata East Africa mzima, hatutaki kuacha gym yoyote. Tunataka kwenda gym after gym, gym after gym, training facility after training facility. Wewe kama uko na field una training hapa, wewe tuambie bwana, mimi na training kwa field fulani, njoni hapo. Na mimi na training taekwondo. Haya, taekwondo tuambie venye unataka kutrain. Wewe ukituambia venye unataka kutrain, sisi tutavaa magwanda zetu pale, tutatrain venye unataka tutrain, na sisi tutakupatia design yetu venye utatrain. Tuna challengeana in that process, tuna challengeana in that process, na tukifika mahali tuna challengeana in that process, basi tunajua bwana, tumetoka pale kwenye ile training bwana, ilikuwa noma. Tunaenda to another gym, tunaenda gym after gym, tunaenda gym after gym. Tunataka create that family, gym training family, fitness family, gym family, martial art family. Tunataka create ile, tunataka kubond ile fitness family. We hata ukiniambia bwana training yako inakuwaga ni kali, una train hardening, una train hardening, we niite pale uniambie bwana hardening tunaitrain hivi, mimi nitaweza kutrain hiyo hardening.
Na kutafutia watu wenye wanafanya hiyo kitu unafanya. Kama ni taekwondo, mimi nitakuja na watu wa taekwondo. Kama ni tai chi, mimi nitatafuta watu wa tai chi, tutaingia nao kwenye kila mitaa. Kama ni gym, mimi nitatafuta watu wa gym, timu yangu ya gym, tutaingia hiyo mitaa, tupige hiyo chuma venye unataka. Bora tu isikuwe ni boli nini nini. Hata kama ni boli, hatutacheza boli, lakini tupeleke ile training yako without ball. Ile training yako unapiganga hata kama una sweating yenye inakufanyanga usweat. Sisi tunataka utupatie hiyo training yenye inakufanyanga ukue wewe, una create ile stamina, una create ile kitu unatakaga. Sisi tunataka hiyo nini? Hiyo the kind of training. So mimi nahitaji support yenu jamaa. Mimi penye niko sahii nimeshaweka timu yangu ready, ready for that challenge. I'm ready for any challenge right now. I'm ready for any challenge. We niite Kitengela, we niite Mombasa Road, we niite Thika, we niite Thika Road, we niite Nakuru, we niite Nakuru Road, we niite Kisumu, we niite Mombasa, yani niite mahali popote. Mimi nitaenda kufika pale, tu train venye inafaa. Tukitoka pale hata kama siku mbili siku tatu, unajua tu hapa tumetrain. We nipatie ile the hardest part una training. Ukinipatia ile the hardest part una training, basi mimi nitakuja nitakupatia mkono, nitakupatia ndonga, mimi nikasema bwana wewe, mwanangu wewe ulikuwa unataka kuniua brother. Hiyo training yako umenipatia mazeni ni training nyingine noma. Mimi nataka ile training yani nikitoka hivi na feel like nimetoka kwa course, training course. Yaani nataka hiyo nikitoka, nikipita hivi, nikitoka Mombasa nikipiga Kisumu hivi, nimetoka kama nimetoka training course. Na nikishamalizana na Kisumu narudi Mombasa tena. Nikishamaliza na Mombasa nakuja Marekani. Nikishamalizana na Marekani nakuja wapi? Maungu. Nikishamalizana na Maungu nakuja Voi. Nikishamalizana na Voi nakuja Mtito Andei. Nikishamalizana na Mtito Andei nakuja Machakos. Yani navuka town after town, gym after gym, area after area, field after field, training facility after training facility. Pale tunataka kuweka ile family, training family. Yani ukipita Kenya hivi, kila mtu yuko alert. Ukipita Kenya hivi, kila mtu ametrainia something. Kila mtu ni mnoma kwa kitu. Kila mtu hiyo ushupavu wake ameuonyesha kwa kila kitu. Na ni journey yenye itakuwa na hardship. Kwa gym si hardship. Kwa training facility si hardship. That's a career. Kwa hiyo safari kutakuwa na hardship same ya finance na nini, cameraman nini nini, msee mwenye wa kuedit, editing personnel, yani vitu kama hizo. Lakini hizo ni challenges zenye tutasolve tu with the time. Hizo ni challenges zenye tutasolve with the time. Tukifika hapo ndio tutadiscuss what is supposed to be done here. Na if you want to join the team, you're welcome. If you want to join the team, you're welcome. If you want to join the crew, you're welcome. The good thing is to do what you love. The good thing with life is to do what you love. Freedom in life. If you want freedom in life, is to do what you love. Kenye unapenda na roho yako yote. Kenye ukikaa tu kwa kitanda hivi unaamka usiku wa manane unaifikiria. The goal, hiyo ndo goal, hiyo ndo the end goal ya hiyo kitu tunataka kufanya. The end goal ni kulive ile life unataka kuishi. The end goal ni kuchase poverty. The end goal ni ukirudi pale mtaa wako ile, ukirudi pale home kwenu, home ground yenu, unaanza kuona manyumba kadhaa zimejengwa jengwa na zimejengwa na effort yako, basi unafurahi. So kicking out poverty ni hard, but When we come together, good things happen. Now nataka we come up together, we come together, we learn, we train, we learn new things, we perfect new things, we come up with new solutions zenye zinaweza solve issues, issues za fitness, issues za taekwondo, issues za boxing, issues za kickboxing, issues za yani anything yenye una feel yani una training. Wewe nipigie hapo, wewe niambie bwana, mimi nafanyanga kitu fulani, mimi nataka kuwa mtu fulani, mimi nataka kujoin, mimi bwana, mimi nimetrain gym for muda fulani, mimi nataka kuwa mnoma sasa. Na in that point unajua tukianza kucreate ile nini ile inaitwanga nini yani mtaa mzima umeanza kufanya the same thing. Yani tumetangaza kila mtu basi ameanza kuwa alert. Basi hapo tutafika mahali inakuwa kazi inakuwa easy sana. Kuna muda fulani nilikuwa na vijana zaidi ya 50. Kuna mahali fulani nilikuwa na train vijana zaidi ya 50. Na day after day mavijana walikuwa wanalemewa. Day after day mavijana walikuwa wanalemewa. Kijana anaanza hivi fitness, anaanza hivi, anaanza kidogo, ana give up. Tukapungua mpaka tukafika kama 10 hivi. Tukapungua mpaka tukabaki kama 5. Tukapungua mpaka tukabaki kama 3. Unaona hii maisha venye iko. In that process kuna wenye wataquit. In that process kuna wenye wata keep going. In that process kuna wenye watapatana na masaibu mingi. Unajua kwa dunia bwana, tunapatana na vitu mingi sana, na huwezi jua kwa nini mtu amequit. Huwezi jua kwa nini mtu imemfikisha mahali mpaka akaachana na kenye alikuwa anapenda sana, na akaanza kutumia mihadarati, akaanza kutumia alcohol, akaanza kufanya vitu zenye za kiajabu ajabu kimaisha. Kwa maisha bwana, Mwenyezi Mungu kama unamumbanga Mwenyezi Mungu, yeye ndo mweza wa yote. Yeye ndo atakuelekeza penye unafaa uelekee. Na in that point kwa mahali umepatana na hardship, mahali umepatana na kitu yenye uwezi, unaona tu uwezi toboa, wewe piga swala zako, piga dua zako, piga dua zako, muamini Mwenyezi Mungu. Unaona? Na for me mimi nataka niwaache mkiwaza hiyo idea nimefikiria sasa hivi itakubenefit aje wewe? Hiyo idea nimefikiria sasa hivi itakubenefit. Kuna mahali itakubenefit, hata kama wewe ni editor, hata kama wewe ni script writer, hata kama wewe unaandika script, wewe jua venye utaandika, utatuandikiaga hizo ma script tukifanya kitu. Wewe kama unaona wewe ni video editor mnoma, wewe tuambie venye utakuja utusaidie venye uta edit hizi ma video na ujue venye utatupush, uta keep moving. Hapa ni kufanya career yako. Mimi mwenyewe fitness siambiwangi na mtu nende nifanye fitness. Fitness ni calling yangu. Mimi ni kitu yani na mkanga asubuhi najaza maji kwa mtungi na naelekea penye nafaa kuelekea. Na naelekea right on time, nafanya kenye nafaa kufanya. Yani in that process. Yani wewe kama unajiamini kama wewe unachezanga taekwondo ya kueleweka, wewe kama unajiamini unafanyanga ile Muay Thai ya kuaminika, wewe unajiamini kama unainuanga chuma ile ya kuaminika, mimi naweza kukwambia usikufe moyo. Mimi naweza kukwambia usikufe moyo. Mimi naweza kukwambia wewe nipigie hapo tuongee, wewe ujue venye utaweza nisaidia hii kwa hii team. Wewe ukishajua venye unaweza kunisaidia 1 2 1 2, mimi hata siulizie eti certificate ama nini. Hapa ni kuna watu wanakujanga hapo wakiwa zero, but wanatoka hapo wakijua something.
Mostly wale watu wajui anything ndio wanakuanga na moyo wa kujua more, lakini wale watu wanajifanya wanaonanga wako sawa, wanajua kila kitu, hawa watu inafikanga mahali hawajiamini kimaisha, yaani wanajiamini sana mpaka ikakuwa kama ego. Yaani unakuta msee anajua kitu fulani, anajua sana kitu fulani na amesomea sana kitu fulani, lakini ako na ego sana ndani yake. Jamaa hatokei kwa training juu anajua yeye ndio mnoma na coaches atamchagua tu yeye. Mimi sitaki watu kama hao. Mimi nataka mtu anakuja pale anasema mimi ni mnono bwana, lakini mimi nataka within a week nitakuprovia kwamba mimi si mnono venye unadhania. Mimi ni perfect noma sana. Mimi nataka nione jamaa mwenye amekuja pale anasema mimi bwana sijui hata kurusha teke, lakini mimi nakuwa sure within a year mimi nitakuwa nimejua mateke na nimekuwa mnoma sana. Mimi nataka ni watu kama msee anakuja bwana, mimi nimefanya fanya fitness lakini si sana, lakini within a week mimi nitakuwa nainua chuma kuliko hiyo timu yako. Mimi sijui kuinua chuma, lakini mimi nikikuja pale nikimaliza wiki mimi nitainua hiyo chuma hata kuliko timu yako. Mimi nataka watu kama hao wenye wanajiamini ku dream, wenye wako na nia, wenye wako na nia ya kuachieve something, wenye wako na roho iliyojaa success. Mimi siangalii mwili, mimi siangalii ile kitu pesa uko nayo, mimi siangalii ile umaskini uko nayo. Mimi nataka timu yenye ita achieve something. Ukiwa watu kama 12 hivi, mmoja anacheza namba 1, mmoja anacheza namba 2, mwingine anacheza namba 3, mwingine anacheza namba 4. In that team tuna work together to achieve something. Mimi ndo nataka timu ya aina hiyo. So we nipigie hapo kama unataka kusponsor hii event, you are welcomed. If you feel like you can sponsor this event, you feel you are welcome. Hii ni event yenye tutaenda gym after gym. Hii ni event tutaenda training facility after training facility. Hii ni event yenye utaniambia, utanipigia, uniite mahali, wewe njoo mahali fulani to train, njoo na timu yako mahali fulani to train. Mimi nitapigia timu yangu nawaambia, oya, twendeni mahali fulani. Tukifika pale tutatrain hata kama siku moja, siku mbili, siku tatu. Tukitoka hapo tunatoka kama tumeenda kama kwa training course. Tukitoka hapo tunatoka kama tumeenda kwa training course ya jeshi. Na ukitoka hapo unatoka ukiwa mtu mwingine, hata umestudy hata sauti, umestudy mpaka sauti, na unakuwa alert for anything. Wewe hata kama ni meditation una training, wewe tupigie tutuambie nataka mje hapa tu train meditation, tutakuja tuta train meditation. Wewe tupigie hapo, tupigie, tutaongea na wewe tujue wewe unakaaga wapi na tutapatana na wewe wapi. Tukishapatana na wewe bwana, tutajua venye tutapanga hii mikakati zetu, venye tutaanza hiyo kutembea gym after gym tukitrain, venye tutaanza bwana, tujipange, tuseme wewe una training taekwondo na una training field fulani, tutafika hapo, tutafika na training team yetu, tutafika na shooting team yetu, tutafika na editors wetu, tutafika na videographer wetu, na tuta capture hiyo moment na tuta train venye tutoe ile stress yetu yenye iko hapo, na tutatoka hapo tukiwa watu aina tofauti kiakili.